Naongea kutoka jijini New York nchini Marekani, ambapo nimeongoza ujumbe wa Watanzania, wataalam na viongozi kutoka sekta mbalimbali kuja kushiriki mkutano wa 70 wa kimataifa unaoangazia hali ya wanawake duniani katika eneo la sheria, jinsi gani nchi zimejiandaa kuwa na sheria ambazo zinawasaidia wanawake na wasichana kuzifikia haki. Kwa upande wa Tanzania tumewaeleza kwamba haiko mstari wa nyuma katika kuhakikisha wanawake na wasichana wanazifikia haki, kwa sababu tunaamini ufikiwaji wa haki kwa wanawake na wasichana ni msingi imara wa maendeleo endelevu, na ndio maana dira yetu ya 2050 imezingatia eneo hili kama msingi wa kuweza kufikia maendeleo endelevu. Tumewaeleza namna ambavyo tunazo sheria mbalimbali, tukianza na haki ya wanawake na wasichana kupata elimu. Tumewaeleza tunayo sheria ya msaada wa kisheria. Tumewaelezea sheria zingine zote kuanzia msichana akiwa bado mtoto mdogo anawezaje kulindwa haki zake, sheria za wanawake kumiliki ardhi. Tumeelezea vile vile kuhusu masuala mazima ya mikakati tuliyonayo ya kisekta ya kuhakikisha wanawake na wasichana wanapata haki zao. Mfano, Mama Samia Legal Aid Campaign inaendelea nchini. Kati ya mwaka 2021 na mwaka 2024 tayari wanawake milioni 2.1 waliweza kupatiwa msaada wa kisheria, lakini na kuweza kupata elimu kuhusu namna gani waweze kupata haki zao kisheria. Kwa kifupi, tumeielezea Tanzania kwamba iko mstari wa mbele na imeingiza swala zima la wanawake na wasichana kufikia haki kwenye dira ya 2050. Mkutano unaendelea, bado tupo.